Kila king'aacho machoni pako ni dhahabu, vingine ni mawe tu. Wapendanao hawa machoni pa watu wanaonekana kuwa na furaha sana, lakini ukweli ni kwamba ndoa kwao ni kama joka la mdimu tu. Furaha walionayo hapa ni mwamvuli wa kuficha uchungu wanaopitia katika ndoa yao. Kosa moja tu limeitafuna na kuimeza furaha yote walioipata siku wakivishana pete pale madhabahuni. Nini kimewakuta hawa? Jinamizi gani hilo limewazamisha katika bahari ya maumivu? Nikuhusie tu, kama na wewe unapitia changamoto namna hii katika ndoa au mahusiano yako, basi tafuta mshauri mapema au safishe moyo wako kabla hujafa kabisa. Lydia na Samuel ni wanandoa, tena wamekuwa pamoja kwa miaka 2 na bado hawakufanikiwa kupata mtoto. Na leo ni siku ya furaha sana kwao. Lydia amerudi kutoka masomoni huko ughaibuni alikokuwapo kwa takriban miezi 6 tu. Sasa kama unavyojua, ukiwa mbali na mumeo, siku mkionana tu akili zenu wote zinawaza kitanda. Baada ya sherehe ya ukaribisho kuisha, ndugu na marafiki kuondoka, Lydia sasa anaona ni wakati adhimu wa yeye kupata joto la mumewe. Mke amemfuata mumewe mpaka jikoni, anambusu kwa mahaba, anaonesha kabisa nini anahitaji. Lakini mume ni kama vile anaanza kutia ugumu hivi. Jamaa ili kumkataa mkewe akasingizia kuwa ana kikao online, hivyo ampe kama nusu saa hivi amalize kikao, halafu atakuja kumpa utamu wake chumbani. Lydia hakupinga tena, akaondoka akiwa na furaha sana baada ya kusikia kuwa atatimiziwa haja ya mwili wake. Lakini cha ajabu, baada ya kuingia chumbani na kufunga mlango, hali yake ikabadilika. Ghafla Lydia anaonekana ni mwenye mawazo sana, tena ana uchungu mno. Upande wa pili, baada ya mke kuondoka, sura ya furaha ya mume nayo ikabadilika. Wasiwasi, uchungu, mawazo vyote vikatawala uso wake. Yaani ni kama vile malaika wa kusambaza huzuni ameingia kazini na akaanza na wao. Mume akaingia chumba cha pili hapo ambapo ndipo kuna ofisi yake ya nyumbani, akavuta laptop yake na kuanza kufanya kazi, japo sidhani kama kweli kazi inafanyika hapa. Huku chumbani mke akawaza wee mpaka giza likaingia. Alipoamka alfajiri anashangaa, mbona kitandani niko peke yangu tu, mume wangu yuko wapi? Lydia akaamka na kuanza kumtafuta mumewe huku na kule mpaka akafika sebuleni. Anamkuta mume amelala hapo. Baby, baby, mbona hujaja chumbani baada ya kumaliza kikao chako? Babe, nilipitiwa na usingizi. Nilipitiwa na usingizi mke wangu. Si unajua kazi zetu hizi. Basi mke akaona isiwe tabu, maadamu tupo wote hapa, nitimizie haja ya mwili wangu ulioniahidi. Lydia akapanda hapo mapajani aianze safari ya kusi. Samuel baada ya kuona mkewe anataka kumwamsha Babu Juma tu, akaanza tena kuleta visingizio. Babe, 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 babe. Subiri kwanza. Subiri, ujue nimechoka. Vipi tukifanya asubuhi? Baby, ni asubuhi tayari. We nipe tu, au kama umechoka, we tulia, mimi nitajisaidia mwenyewe. Mume ili kumaliza utata ikabidi achomoke pale, akamwacha mkewe Lydia akiwa katika mawazo sana. Kisima chake kimejaa maji lakini hakuna wa kuyachota. Mambo hayo. Hali ilienda hivyo kwa takriban wiki nzima. Ndani wanapishana tu, kila mara mke akiitaka mume analeta visingizio, mara hivi mara vile, ili mradi tu. Hali hii ilimuumiza sana Lydia. Hajui afanye nini, haelewi kwa nini mwanaume aliyeolewa naye amebadilika kiasi hiki, hataki kabisa kutoa huduma ya ndoa. Kwa nini? Basi siku ikafika, Lydia akaona leo liwalo na liwe, nataka kujua kwa nini mume wangu hataki kunipa unyumba. Mke akafanya maandalizi ya nyumba, akapika chakula kizuri, mvinyo wa bei ghali, kisha akaandaa meza kwa maua ya kuvutia. Akakaa kitako kumsubiri mumewe. Alikaa ule usiku mzima bila hata mafanikio. Mumewe hakurudi nyumbani kabisa. Asubuhi na mapema, mke baada ya kuona mume hakurudi nyumbani usiku, akaona ngoja nimfuate huko huko. Basi akajipanganisha hapa, anafika tu mlangoni, anashangaa mlango unafunguliwa. Akiangalia vizuri ni mumewe. Kwa upendo, Lydia akaenda kumkumbatia mumewe akimuuliza, "Baba, umelala wapi usiku wa jana?
Mbona nimeandaa mali yako safi na nimekusubiri sana, wala haukurudi nyumbani. Mume akapiga mahesabu ya haraka haraka pale ili kujitetea, akaona ni heri kusingizia jambo. Babe, gari yangu iliharibika, hivyo ikabidi nipeleke kwa mechanic. Kwanza bahati mbaya na yeye alichelewa kumaliza, so ikabidi tu nitafute hotel nilale hapo hapo. Mke akajua tu hizi ni stori za wanaume, basi akamrudisha mumewe kwenye topiki yake. Babe, unajua nafikiri muda wa kuwa na mtoto sasa umefika, tumekaa muda mrefu sana. Babe, hizi habari za kuwa na mtoto zimeanza lini tena? Na wakati tulishakubaliana kuwa mpaka tukikaa sawa kimaisha ndio tuanze kuzaa watoto. Babe, kukaa sawa kivipi? Kila kitu tunacho. Ona marafiki zangu wote wana watoto, mimi tu ndo sina. Mke akiwa anazungumza maneno haya kwa uchungu, akaona ngoja nisindikize kwa vitendo kuonesha msisitizo wa hili ninalosema. Akamvuta mumewe kitandani, anaitaka. Lydia anamtaka Babu Juma na leo lazima ampate. Samuel akaanza kujitetea. Babe, unajua kwanza ndio nimerudi. Nina njaa kinoma. Tule kwanza mpenzi wangu, halafu tutaendelea. Lydia kwa mshangao akamjibu mumewe, babe, are you serious? Yaani mimi nina hamu zangu hapa na nimekusubiri muda wote huu, halafu unaniambia una njaa kweli? Lakini Mrembo ikabidi aamke tu akamtengenezee chai kwanza mumewe ashibe ili akamilishe majukumu yake. Basi chapu tu mrembo Lydia akakamilisha jukumu la kutengeneza chai, kisha akaichukua mpaka chumbani. Alipofika anamkuta mumewe mguu huku mguu kule, kitandani anakoroma hatari. Mrembo alipagawa na ghafla sahani ya chakula ikamdondoka, na hapo mumewe akashtuka kutoka usingizini. Babe, umeumia? Ndiyo, nimeumia Samuel. Hivi kweli dakika 5 tuweza kuandaa chai, umeshalala? Oh baby, ni usingizi tu umenipitia mke wangu. Hapana, nimeondoka miezi 6, nimerudi na wala unifanye kitu chochote kile. Mambo gani haya? Kama una mwanamke mwingine si uniambie tu. He, Sam. Mke akambana sana mumewe aseme ukweli, shida ni nini? Mbona hafanyi majukumu yake? Mchizi akawaza wee, akiwa amegeukia pembeni, ikabidi aseme tu ukweli. Nina changamoto mke wangu, nina changamoto ya erectile dysfunction. Babu Juma hawezi tena kusimama, na nimeenda hospitali kadhaa, nimeonana na madaktari tofauti tofauti, wameniambia kuwa hii hali ni ya muda mfupi tu, nitarudi kukaa sawa. Lydia akaweka mikono kichwani, alijua hapa sasa kipengele ni kikubwa zaidi ya kuwaza tu kuwa mwanaume wangu ananichiti. Mke aliuliza, babe, yani ndio unashindwa kabisa hata kunigusagusa? Tujaribu tu, uende ikasimamia hata mbele kwa mbele. We mpuzi nini? Tunaingizaje na nimekuambia haisimami? Kwanza ngoja niondoke hapa niende kazini mimi. Lydia alihisi kama vile ndoa yake imeanza kuingia dosari. Alilia kwa uchungu asipate ufumbuzi. Baada ya mume kuondoka, mke akazama Google akatafute msaada namna gani anaweza kumsaidia mumewe. Sasa baada ya mke kubaki ndani mwenyewe kwa muda mfupi tu kidogo, akasikia sauti mlango unagongwa. Mrembo akaenda kufungua, lakini alipofungua alionekana kushtushwa sana na mtu aliyemkuta mlangoni. Bernard, umekuja kufanya nini hapa? Relax mrembo wangu, nikaribishe ndani, unikumbatie, ndio tuongee sasa. Niambie Bernard, umekuja kufanya nini? Okay, mtoto wangu anaendeleaje? Inakuhusu nini Bernard? Na tulishakubaliana kila kitu. Lakini by the way, mtoto anaendelea salama. Vipi? Mumeo amekubali kufanya mapenzi na wewe? Bado ana matatizo kidogo. Haisimami, so imeshindikana tangu nirudi, hatujafanya kitu chochote kile. Wagwani, huyu Bernard ni nani na mtoto anayemuulizia ni yupi? Hapa sasa usikaze fuvu, nisikilize vizuri kabisa. Mwanzoni nilikueleza kwamba mke na mume walikuwa mbali kwa muda wa miezi 6. Mke alienda masomoni. Sasa basi, akiwa huko masomoni, mke akakutana na huyu mchizi anaitwa Bernard. Walikuwa marafiki kwa muda, na mke wa Samuel upili ulipomzidi, kwa kuwa alikuwa mbali na mumewe, akaona muonjeshe Bernard ili kupunguza hamu zake.
Sasa ubaya ni kwamba hiyo hiyo siku aliyompa Benadi akaichapa, mke wa mtu akapata mimba. Nding. Oya wanangu, wa kwangu mimi namuonya mapema, popote alipo asije akajaribu mchezo, maana nikijua nitamtia kwenye friji nimgandishe yeye na amzake. Lydia aliporudi nyumbani baada ya kumaliza masomo akapanga mpango ili kuficha aibu ya kuzaa nje ya ndoa. Basi ilimpasa kuharakisha kushiriki tendo la ndoa na mumewe ili amsingizie mimba, na ndiyo maana muda wote mke alikuwa wa kwanza kuitaka. Ila sasa mume mwenyewe jongoo hapandi mtungi. Babu Juma amelala, hataki kuamka tena. Ukisikia ubaya ubwela, ndio hii sasa. Mwenyewe umepanga mpango wako vizuri, halafu dakika za jioni unashindikana kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Lydia alipoona maji yamekuwa kina kirefu, hawezi tena kuogelea, ikabidi ampigie mama yake apewe usaidizi, maana hii mechi ishakuwa ngumu. Mama akapanda flight moja kwa moja mpaka nyumbani kwa baba mkwe. Wakiwa wamekaa hapo wanajadiliana namna ya kufanya, mama anamlaumu binti yake. Hivi wewe ulipokabwa na hamu zako ulishindwa kabisa kumpigia mumeo akaja hata mara moja? Mbona pesa mnazo nyingi sana? Halafu wewe na Benadi ilianzaanzaje kwanza? Mama, mimi hata sielewi. Benadi alikuwa tu rafiki yangu, ila ndo hivyo, siku moja tu mama, mara moja tu hiyo hiyo mimba ikaingia. We ni mpuuzi sana. Tangu lini mwanamke aliyeolewa anakuwa na marafiki wa kiume? Una akili kweli wewe? Ndio nilivyokufundisha hivi? Mama aligoma sana, lakini ndio hivyo sasa, mimba ilishatiki tayari. Baada ya kujadiliana kwa muda mrefu, mpango ukawa ni kuitoa tu ile mimba ili mke aanze tena upya. Sasa wakiwa hapa, mama mkwe akaleta glasi, sijui kuna majani ya chai humu ndani, hata sielewi, ili tu kuinyofoa hiyo mimba. Mama akampa mwanawe glasi huku akiwa anawaza sana. Ile mrembo anataka kunywa tu, mama akamnyang'anya ile glasi akimwambia, mwanangu, siwezi kabisa kushiriki hii dhambi ya uuaji, liwalo na liwe tu, fanya ulee mtoto wako mama. Ili kusovu tatizo, mke akaona isiwe shida, ngoja ni atendi kwa Sangoma kupata msaada. Basi akiwa kwa Sangoma akapewa mafuta, akaambiwa kuwa paka mafuta haya mwili wako wote kila unapojiandaa kukutana na mumeo. Gharama hapo ni shilingi milioni 1. Mke akaona milioni 1 kitu gani, wakati nataka kunusuru ndoa yangu. Mrembo akachukua mafuta na kusepa zake. Usiku umefika, mrembo akapaka mafuta mwili mzima kama jinsi alivyoelekezwa. Halafu akawa anakuja kwa mumewe tena kwa malingo. Babe, mbona una mafuta mwili mzima? Ah, umependa muonekano wangu eh? Em, niangalie. Alafu ngoja nikupe mapenzi matamu. Sasa Lydia akamsogelea mumewe, mume akaanza kupiga chafya pale. Mke akajua kuwa dawa ndiyo imeanza kufanya kazi na ndio maana mumewe anapiga chafya, yani majini yanaondoka. Kumbe mume hajisikii vizuri harufu ya ile dawa. Mwishowe mume akaamua kuondoka zake mpaka sebuleni. Usiku ukaisha hivyo bila kuambulia kitu chochote kile. Dawa haifanyi kazi, ni uongo mtupu. Siku iliyofuata mke akaenda kwenye hoteli ambayo Benadi anaishi. Mke amefika kule analalamika tu kwa mchizi, mara kwa nini walifanya mapenzi, kwa nini walipeana mimba. Mrembo hajielewi kabisa. Ila Benadi akawa anamwambia kuwa ikitokea mumeo amekuacha, mimi nipo hapa, nitakuoa kwa sababu ulichonipa sitaki kukikosa tena, ninakupenda na ninakuhitaji. Kwa hiyo nenda kwako, ila ukiona mambo ni magumu, jua kabisa mimi nitakuoa. Sasa mke akiwa kwa mchepuko wake kule, huku upande wa pili tunaoneshwa mume na yeye ameenda kwa mwanamke mwingine kutuliza mawazo. Amechoka kelele za mkewe. Hii sasa ndio inaitwa mbwa kala mbwa. Yaani kumbe nyuma ya pazia ya hii ndoa wote ni wanafiki tu na wanaishi kwa kunafikiana hivyo hivyo. Mume anachiti na mke pia anachiti. Ngoma draw. Sasa ubaya zaidi upo kwa mume. Jamaa anamwambia mchepuko wake kuwa nataka nikuoe kabisa, maana unanipa faraja na nahisi ninakupenda sasa, tena ninakupenda kwa dhati. Mchepuko anamuhusia mchizi wake, hacha kulewa mapenzi baba, mimi ni side chick tu na wala sina mpango wote wa kuolewa na wewe. Kumbuka makubaliano yetu. Ila mchizi hataki kuelewa, yeye anataka atoe chuma aingize toleo jipya.
Usiku akirudi nyumbani, kila mmoja anageukia huko, maana mume Babu Juma hafanyi kazi kabisa, na mke ndio huyo ana mawazo ya ujauzito ambao sio wa mume wake. Baada ya miezi kusogea, mke amezidiwa na hali na mimba ndiyo kwanza inaanza kukua sasa. Lydia akaanza kuhisi huenda mumewe ana mwanamke mwingine kwa njia ya basi mrembo akamshirikisha mama yake kwa njia ya simu, ila mama mtu akamwambia binti yake kuwa fuatilia, ila kikinuka usije kuzimia tu. Siku iliyofuata mke akaingia kazini kujikuta tisi, akaifuatilia gari ya mumewe hadi alipofika kwenye apartment ambako alimuona mumewe akitoka. Basi baada ya mume kuondoa gari yake, mke na yeye akazama ndani. Alipofika anamkuta bidada yule mchepuko wa mumewe. Kwa jinsi unavyonishangaa, naona kabisa umeshajua mimi ni nani. Na wewe unaweza kuwa nani? Mimi ni mke halali wa huyo mwanaume unayotembea naye. Nimekuja kukuonya kabla sijakuua, kaa mbali na mume wangu. Mchepuko kwa jeuri akamjibu mama mwenye nyumba, ni heri umwambie mumeo akae mbali na mimi. Baada ya kuzozana kidogo tu, mke wa Samuel akaamua kuondoka zake nyumbani, akimwachia mchepuko onyo la kaa mbali na mume wangu. Mke aliporudi nyumbani akaanza kumvaa mumewe. Baby, kwa nini unanifanyia hivi? Kweli wewe kutembea na kimwanamke kichafu namna ile? Baby, achana na hayo mambo yako. Mwanamke gani bwana? Mwanamke gani unamzungumzia hapa? Nimekuona unatoka kwa yule mwanamke na nimeongea naye kila kitu kabisa. Serious, Samuel, unanifanyia hivi? Mume aliposikia maneno hayo akajua kabisa hapa nimeshajulikana. Basi ikabidi aweke ukweli wote hadharani. Akamwambia mkewe kuwa yule mwanamke siwezi kumwacha. Ulipokuwa mbali na mimi, yeye ndiye alikuwa faraja yangu. Sasa nawezaje kumwacha mwanamke kama huyo? Mke akabaki mdomo wazi, roho inamuuma. Kwanza hapo tumboni ana mtoto ambaye ni wa nje ya ndoa na anapambana apate nafasi ya kulala na mumewe ili amsingizie huyo mtoto. Pili, mume mwenyewe jongoo pande mtungi. Na tatu, huyo huyo mume japokuwa jongoo pande mtungi bado ana mchepuko. Du! Hapa sasa niulize swali. Ehe, mchepuko kafuata nini kwa mume wa mtu wakati Babu Juma hafanyi kazi? Vijana, tutafute hela hapa. Siku iliyofuata mke alijaribu tena kukaa na mumewe wajadili maneno ya jana, ila mume akamwambia mkewe hilo swala halirudi nyuma tena, wewe jitahidi kulizoea tu na mwishowe jiandae, nitaleta karatasi za taraka, kila mmoja ashike njia yake, ila usijali, maana hii nyumba nitakuachia tu. Mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Mume baada ya kujulikana kuwa anachiti, basi akaamua kuhamishia vitu vyote kwa mchepuko huko huko. Siku analala naye kabisa, anamwacha mkewe anapigwa na baridi tu huko. Lakini mchepuko ameshamueleza huyo mchizi kuwa mimi na wewe hatutakiwi kuwa pamoja official, kwa sababu mimi ninakupenda tu ukiwa kwa mkeo, so usije ukamwacha mkeo ukaja kwangu. Ila mume wa mtu hasikii, amenasa, ameoza kabisa. Lydia baada ya upweke kumzidi akaanza kuwa anarudi tena kule kule kwa mchepuko wake yule Mr. Bernard. Ila safari hii anapiga naye stori tu ili na yeye apunguze mawazo. Leo akiwa anarudi kutoka kwa mchepuko wake anakutana na karatasi za taraka ambazo anatakiwa kuzisaini kwa maridhiano, ndoa yake iishe. Mrembo akamwita mama yake ili aje kumsaidia hili zoezi, maana kwake limeshakuwa gumu sana. Mama alipofika nyumbani akamshauri mtoto wake akimwambia, kama mumeo amefikia hatua hii ni heri usaini ili muachane. After all wewe pia una makosa, vile tu hayajajulikana bado. Hapo tumboni una mtoto wa mwanaume mwingine. Wakati mke anasaini talaka, huku upande wa pili mume na yeye ana propose kwa mchepuko. Jamaa amepiga goti hapa chini kama fala hivi, anaomba amchumbie mchepuko. Mchepuko na yeye si ndio akachomoa betri, anamjibu mchizi kuwa mimi na wewe hatuwezi kuwa wanandoa. Mimi nafurahia nikiendelea kuwa mchepuko wako hivi hivi. Kwanza mimi mambo ya ndoa nitayawezea wapi? Huku upande wa pili mke na yeye anamalizia kusaini talaka akiwa na mama yake hapa. Ndoa imevunjika na kule mchepuko mambo hayajakamilika, ngoma ngumu bado. Usiku ule ule Lydia akaona, we, nimeutunza huu utamu kwa siku nyingi sana, ngoja niupeleke tu huku unakotakiwa.
Mrembo akaenda zake hotelini ambako Bernard alikuwa anaishi. Basi alipofika huko akagongwa ipasavyo. Sasa baada ya raha, Lydia akachomoka kitandani na kwenda toilet. Alipofika huko tumbo likaanza kumuuma. Mrembo akadondoka chooni. Alipokuja kuzinduka yuko hospitali. Sasa wakiwa hapa, mama na Bernard wanamwangalia mgonjwa. Ghafla ex husband anakuja. Alipofika anakutana na huyu aliyechukua chombo kwa sasa. Wakapishana pale huku wametoleana mimacho. Samuel alipokaa chini akamuuliza mkewe, vipi hali yako? Mke akajibu, niko salama kwa sasa. Mume akamwambia mkewe, Lydia, nieleze vizuri, nimeambiwa kuwa umepata miscarriage. Imekuwaje wakati mimi na wewe hatukuwahi kudinyana tangu uende huko ulikokuwa? Mrembo akamweleza tu ukweli kuwa wakati nilipoondoka ndiyo nikapatana na huyo mwanaume, ila ilikuwa ni one night stand tu, kwa sababu nilikuwa na upweke sana na wewe ulikuwa mbali na mimi. Samuel akaona lo, hii ni kali ya mwaka. Mchizi akamwaga mkewe na kuondoka zake, maana hana chake tena hapo. Amekosa mke na amekosa mchepuko. Baada ya miezi kadhaa kupita, tunawaona wapendanao wao wawili, Lydia pamoja na mzee Bernard, wakiwa wanafurahia ndoa yao. Hii ndiyo inaitwa uliyemuona wa nini. Wenzio walikuwa wanajiuliza watampata lini. Wagwan, imagine kisanga kama hiki kimekukuta wewe. Ungesolve vipi hapa? Ungehitaji kuendelea kubaki ndani ya ndoa au ungechoropoka mapema tu kama hawa wanandoa walivyofanya? Jina langu ni